Awo, I'm back again. Guess what? Leo nimewaletea story ya mtu mmoja hatari, mmoja maarufu sana manzejo. Anajulikana kama Riggy G ama Rigathi Gachagua ambaye kwa sasa ni Deputy President of Kenya. Riggy G bana jo amekuwa kitrend lately manzejo, ndio vile anavaa vaa hizo nguo zake, oh sijui mara tailor wake. Yeah, but now Rigathi Gachagua ndiye naibu rais wa nchi tukufu ya Kenya. Tuanze moja kwa moja. Rigathi Gachagua alizaliwa mnamo 1965 huko Hiriga Village, Mathira constituency in Nyeri County. Nao Rigathi Gachagua ako na 57 years. Geoffrey Rigathi Gachagua aaminika kwamba ni kijana wa Moi. No, inaaminika hivyo lakini sina uhakika. Watu wengi sana wamekuwa wakisema Gachagua anafanana na Moi, wengine wanasema Gachagua ni kijana wa Moi. Moi ndiye aliyemfanya DO ile time alikuwa DO before kuja kuwa MP. Na akikumbuka kwamba ndugu yake ambaye alikuwa anaitwa Nderitu Gachagua alipokufa, Gachagua aliingia ofisini pale na akaweza kujipakulia matenda mingi sana jo. Hapa ndo Gachagua aliweza kupata utajiri wake na hata kuchukua mali, waligawanya mali za brother yake Nderitu Gachagua after Nderitu amekufa. Yeah, ambayo ilikuwa ni mwaka jana kama sijakosea. Gachagua ni mtoto wa nane kwa familia yao, mama yake anaitwa Martha. Yeah, Nderitu ndiye alikuwa mtoto wa I think wa saba, yeah. Gachagua ameoa Reverend, sijui ni Reverend ama ni Bishop Dorcas Wanjiku, wako na watoto wawili. Gachagua alikuwa MP wa Mathira constituency in the year 2017 and then the year 2022 Gachagua akawa deputy president and the 12th and the current deputy president of Kenya. Yeah, Gachagua alisoma Unite U, yes, I'm sorry. Alisoma University.